Naam, karibu tena katika podi ya Yusuf Juma.
Nami ni Mtala the Voice.
So Bwana Mutala, leo nataka tuzungumzie kuhusu jinsi watu wanavyosurvive wakati huu wa corona.
Yes. Mm.
Kama ni budgeting wamepunguza vipi, lifestyle wamechange namna gani, eh?
Mhm.
Na vile vile tutakudokeza tu kuhusu njia ambazo wewe kama hujaanza kuzitumia ili kuweza kukabiliana na makali ya sasa, basi wakati umewadia uanze kuona kama you can be able to emulate them na wewe pia uweze kusurvive corona.
Mm.
Hayo ni masuala ya kiuchumi. Katika podi hii pia tutazungumzia, na tunavyosema hivi ni kwa jumla, kwa sababu wajua watoto wako nyumbani, Bwana Mutala.
Yes.
Wewe unajua mtoto wako hajakwenda shule. Mimi nina watoto wengi sana ambao wako shule. Na naishi nikikwambia mimi si mtoto wa jana. Mimi ni mtu nimekula chumvi. Baada ya kumaliza chumvi nikapewa magadi.
Eh.
Eh?
Mm.
Wasikia?
Ya shabaki ya jana.
Watoto wanafaa waelewe hizo raha sasa manzi haziwezekani.
Mm. Haiwezekani kabisa.
Na pia kuna tatizo Bwana Mutala, unafahamu wakati huu wa corona umefanya watoto wetu wasalie majumbani, na watoto wetu wa kike mostly naona wengi hawatarejea shuleni kwa sababu wengi kwa bahati mbaya wamejipata wametungwa mimba.
Mm. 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 Mm.
Kuna makunguru huko, mafisi bado wanatambia mpaka watoto na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Kwa wengine unajua hawangoji maembe yaive, wanakula na chumvi.
Wanakula nacho.
Kama mtu anasoma shule kama Atababuri nini primary school huko Atababuri.
Ati inaitwaje? What?
Ni pahali, ni sehemu iko mahali panaitwa inakaribia pahali panaitwa Kawalun.
Ni sehemu. Hii mbona
Sijui kama umesikia.
Bana, hizi shule ziko wapi hivi?
Karibu na place, kuna place inaitwa Teso inaitwa Kakurkit.
Mimi Kakur?
Kakurkit.
Oh my. Mimi nilifikiria ati nikitaja shule yangu ya msingi ya kwanza nilosomea ndo utashangaa iko wapi. Iko Kavodo.
Eh, Kapo?
Kavodo iko karibu na Muyafwa. Siniulize Muyafwa iko wapi basi. Hapa iko hapa Bumala. Ukiendea njia Bumala.
Najua Bumala. Na oh, so mange hivyo nikapita najua Bumala lakini sisi mm,
Unajua Bumala? Sasa ukitoka anyway, that is a long story. Nitakueleza hiyo shule iko wapi.
mm,
So ni vitu gani vingi ambavyo labda watu wanafanya kuweza kusurvive corona? Watu wamenitumia vitu ambavyo wao wanafanya ili kuweza kukabiliana na makali ya muda huu wa corona.
mm, eh,
So sikia hii. Ikifika wakati huu wa corona kuna vitu watu hawafanyi, especially kuhusiana na vyakula.
mhm, mm,
So usichague chakula unachopika ama unafanya nini.
mm,
Lakini mbinu moja ambayo inatumiwa na watu, jamaa anasema mimi sipiki chapati, nanunua ready made.
mm. Kwa nini eti?
Because jamaa anasema na wewe unajua kupika chapati ni kazi.
Eh, ni kazi?
Kupika chapati ni kama sijui ni kama kwanza mjengo.
Eh,
Uende utafute unga, utafute mafuta, kama ni moto jiko la mkaa uweke ama gesi.
eh,
Yani it's so much work, eh?
eh.
Kazi ngumu sana.
Kabisa ni ukweli kabisa.
So jamaa anasema yeye tangu corona ianze kwake hajapika chapati.
Eh, mm. Na umegundua kwamba hizi chapati za kununua za sana sana za pa Nairobi nyepesi jamani.
Za Nairobi hizi. Sasa bana, chapati ni za kuuza. Ingaje mimi hata nikija Nairobi hizi chapati zao zilinishangaza.
Eh.
Yaani chapati jamaa ameisugua chapati nyembamba. Chapati unataka hivi, huwezi hata kujistiri uchi.
Likadera imeloa.
La kadera imeloa.
Eh, kabisa.
Chapati nyembamba. Alafu watu wa Nairobi nao tena chapati nikagundua wameidharau.
Mm.
Wajua kwetu huko nyumbani zile siku chapati bana.
Eh, lazima kuwe na press statement.
Chapati ikipikwa bana, nyinyi mmefanikiwa. You've made it my friend, you can address the nation.
Eh.
Chapati jamaa wakipika hivyo wajua wale bala wanavyo wanajiweza.
Mm. Yeah, zito kweli.
Kwa sababu hata pani za chapati zilikuwa adimu sana katika kijiji.
Mm.
Jamaa anakuja kuomba, mostly mtu mmoja ndiye ana pani.
Kijiji watu wawili, walimu ama alikuwa ni askari,
Mwalimu na prison officer.
ama mwanajeshi.
Askari jeli au mwanajeshi kwao sasa, ndo kuna pani ya chapati unakwenda, bana, saidieni pani ya chapati.
Eh, eh, no,
Na nyinyi mkisikia pani ya chapati mnajua kwa kina fulani kuna piko chapati.
lazima ushuru pia.
Ushuru utakuja. So baada ya kupika ile chapati ni nini, wakirejesha hivi vichapati viwili vitatu.
Eh, eh, viwili vitatu.
Funny enough, chapati zile za kulipia pani sasa ndio zilikuwa zinakakaa za watu wa Nairobi.
Mm, mm.
Wanatafuta nyembamba, alafu ni ndogo, hazifanani na nyingine.
Yeah.
Yaani kazi hiyo. So wakati huu ambapo watu wako majumbani na hali ni ngumu kiuchumi, unatazama watu wanasema wengine hawapiki chapati, wanaamua kununua kwa sababu ya gharama.
Mm, mm,
Kitu kingine ambacho watu wanaepuka sana wakati huu, wanapika nyama, lakini hii nyama ni nyama ya kuogelea.
mm, mm, mm.
Nyama inanunuliwa robo, lakini kaka, mchuzi umejaa sufuria zima.
Eh, eh.
Eh? Yaani hii hata si nyama, tunasema ni fununu ya nyama tu.
Ukienda kutafuta nyama unatumia mashua ni
Eh? Unataka utumie boti, eh? So unatiliwa kipande kimoja mchuzi, unakupa matumaini tu kwamba unakula nyama, lakini hali ni ngumu.
Mm, mm. Eh, eh. Nyama ikija washangaa kwa ni maji ya kuosha mkono ama ya kuoga kwanza.
So ya kuoga kumbe.
Bana, bakuli ndio ile na nyama yako kitoweo, unashangaa inakuwa ni traces tu za nyama unazoona pale.
Mm. Fununu.
Eh?
Mm.
So inakuwa kazi kweli. So wengine wametumia mbinu hiyo. Nyama inapikwa ndio, hawawezi kujinyima nyama, lakini inapikwa hivyo na mchuzi mwingi sana, inakuwa nyama ya kuogelea.
Mm. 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 Unajua sasa mara nyingi ukipata MCS wale kansula kitambo hivi. Sasa wakati ilikuwa wakati wa kansula kabisa.
Mm, mm, mm.
Unajua mtu ulikuwa unaweza anguka kura kwa sababu ya kutompikia mtu sima kwa nyama.
Magharibi wana mambo hayo sana.
Mm. Sasa unajua time ya corona, unajua watu wangepata shida.
Eh, eh. Eh, kama ingekuwa ni uchaguzi. Eh, eh.
Unasikia, kuna nani tusimpigia kura tena bwana.
Ah!
Mm? Yaani tulienda huko bwana, anatupikia spaghetti jamani. Alimradi tukupigie kura. Ilikuwa
Lakini spaghetti awali.
we kula tu.
Ah, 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 yes, ni kazi kweli.
Hiyo si ni kutuua. Hiyo ni bwana.
Walia wana kazi kweli eh? Inakuwa kazi. Wakati huu wa corona pia kuna watu ambao wanatumia hii mbinu kwamba kwa siku, wajua zamani wakati shughuli zilikuwa safi, watu wengi wanapata milo mitatu kwa siku.
Mm. Mm. Mm.
Mtu anapiga breakfast yake, anachapa lunch yake, nafika sapa pia anapiga dudu la ugali pale eh?
Mm. Mm. Eh, ndio.
Unaangalia hivyo unasema basi maisha Ulaya.
Mm.
Sasa hivi wakati huu wa corona, watu sasa wanasema mbinu nyingine ya kuweza kupunguza gharama na matumizi ni wame cut down kuhusu mambo ya chakula.
Mm. Mm.
So you take only one meal ama mbili kwa siku.
Mm. Mm.
Wakati huu hawachagui vyakula ambavyo vinaletwa pale mezani.
Eh.
Wewe unajua tu huku sehemu za Mlima Kenya, Nairobi, Kiambu, wherever tu wenzetu wale wa mlimani, kila chakula kikiletwa kiazi kinatupwa ndani, yani waru imetupwa ndani.
Eh. Mm. Eh.
Mi nimeona mseto wa vitu.
Eh.
Siku moja mi nimeona githeri imepikwa mtoto wa kiume, ndani limetiwa yai lile la kuivisha bana.
Eh.
Yai boil shangaa hivyo sasa.
Sasa unakulaje hiyo sasa?
Kidogo kidogo hivi jamaa anambia wewe Juma wajua yams nduma bana hizo bana ushai zimechongwa chongwa zimekaangwa.
Eh. Mm. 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 Eh.
Mimi nilikozaliwa jamaa mimi sijai kuona mtu akikaanga nduma. I've never seen nduma mtu akikaanga. Lakini sasa wakati huu wa corona jamaa wamechangamkia, hakuna kuchagua ati "Ah, bana, I don't take this."
Eh. Eh. Kaka.
Hakuna.
Eh.
Ukila unashukuru umepata milo umeipiga.
Bala, nashukuru.
Ha?
Mm. Mm.
Hakuna mchezo mchezo hivi yani.
Kitu kingine, mambo ya kuku bana.
Mm. Uh-huh.
Mm?
Ah, mi usiniambie mambo ya kuku bana. Mi unanitia hasira.
Eh.
Kuku jamani, kwetu huko kuku nilikozaliwa, kuku kama mtu ankupa kuku bana, ankupa kuku mzima mzima, simaanishi kuku hai, full chicken.
Eh. Eh.
Mimi nilipokuja Nairobi, kuku jamani anauzwa kama spare part ya gari.
Eh.
Kuku anauzwa kama kipuri cha baiskeli. Yaani wewe wataka shingo, wataka mguu, peo paja, wataka nini?
Unaona shingo. Eh. Eh. Mm.
Sasa makosa ambayo watu wa Nairobi wamefanya na stori za kuku bana.
Mm.
Jamaa, kuna kitu kwa lugha yangu inaitwa imondo.
Mondo ndio kitu gani sasa?
Gizzard.
Mm.
Gizzard. Unajua mwanaume ndiye anafaa kule gizzard. Watu wa Nairobi wamechukua gizzard hizo nakwambia wamezikusanya sehemu moja, wataka gizzard kilo ngapi?
Ah.
Unatiliwa pale wapatiwa. Sasa najua utamaduni unaturuhusu watu kaa sisi kufanya vitu kaa hivyo, lakini kwa sababu ya hali tu ya corona, sasa tumekubali hata hizo kuku zinazouzwa kama spare part tunakubali.
Eh. Eh.
Kuku amekatakatwa vipande, ametupwa. Kuku bana, nunua.
Haona heshima kwa kuku kabisa.
Hawana adabu kabisa kwa kuku jamani.
Watu Mm.
Hiyo ni kukandamiza mila desturi.
Fika ukila kama Uluyani unaambiwa bwana, hiyo ni laana bwana. Anafaa mwakiwe ni nini?
Eh?
Wachinje mbuzi kwanza. Wamwake hiyo matambiko, alafu azunguke miti mara 4,
Matambiko. Eh? Oku.
alafu aimbe akiangalia mtoni.
Lakini sasa kwa sababu ya hali ngumu ya kiuchumi wakati huu wa corona, jamaa hakuna chaguo.
Eh.
Jamaa anasema sasa mara ya kwanza yeye pia amekwenda kununua kuku bana, same same tu za kuku yani, kama kipuri cha gari.
Mm. Mm. Mm.
Bana, nipe shingo tatu, maini mbili na unipatie gizzard kaa tatu hivi. Ongeza paja.
Unajua kwa maisha sisi kwaifika, sikudhani kama tutaifika pahali ambapo unaweza nunua kuku kama spare parts kabisa.
Ukienda kumuunga eh? Eh?
Shingo huku, sijui vitu huku, miguu, nini, matumbo.
Nini wapi? Eh. Kuhusiana na haya mambo ya jinsi watu wanavyosurvive hali ngumu ya kiuchumi wakati huu wa corona, matumizi ya umeme jamaa wameyathibiti.
Mm. Mm.
Eh?
Mm. Kabisa.
Hapa my friend, umeme unatumiwa tu kuwasha taa peke yake.
Mm. Mm. Eh.
Giza likiingia ndo unawasha taa.
Mm.
Ni kama mzee wangu nyumbani sana, ati ukitumia kucharge simu kwa socket alafu unaiacha unataki, unaona ni kama moto unakuisha hapa.
Mm. Eh.
Ya hapa lazima ya socket. Unaenda unazima tena. Ati sisi watu wa Nairobi inafika 5 hapo, giza dogo tu limeanza kuingia kwa sababu ya mvua mvua na mawingu hivi, ushawasha taa za nje.
Eh. Mm. Eh, isha kabisa.
Jamaa jamaa wewe, hebu jaribu hata saa moja hapo, hatu uwashe taa.
Eh.
Bana unaharibu kawi wewe, unaharibu umeme. Mpaka giza kabisa liingie totoro ndo jamaa sasa basi asha hilo taa.
Eh. Eh.
Eh? Na ikifika muda fulani tu Wakati watu wanafaa walale, taa linazimwa.
Alafu Mizimu hadi socket.
So wakati huu wa corona ndo nikagundua kumbe yule mzee alikuwa amefanya mazoezi sana mpaka wakati huu hapati wakati mgumu.
Apate tabu sana.
Anajua kabisa the drill ni kwamba matumizi ya umeme anafanya nini, anathibiti. Wanawake na kazi zao hizi, mtu anavumua nywele ABCD ataka kukausha kwa nywele. Jamani, toka nje, tumia jua. Osha nywele zako kwa maji, toka nje, kausha kwa jua. Achana na mashine mashine hivi bana, mnaongeza gharama ya umeme.
Unajua siku hizi hakuna kusuka. Ukiangalia mtu nywele akakaa kunguru. Sasa
Amefumua kazi yake hivyo.
fubua.
Lakini si lazima uende ushukwe wakati huu wa corona jamani, gharama ni juu. Si lazima uende ushukwe mtindo ule wa
Kama matumbwi matumbwi hayo unaianakaje?
hiyo hizo zinaitwaje? Hayo ni matuta.
Matuta.
Pastor Ng'ang'a huita matatu lakini ni matuta. Yeye ameshukwa matuta hivi ni kama
Alafu kuna wengine anakaa kama jeneza ama sijui anakaa kama mitaro.
jeneza mitaro hii. Hiyo style gani?
Yanakaa kama mitaro.
Abuja lines.
Abuja hivi imepita, ikapita.
Abuja lines. Mistari imepita hivi. Ukipata mwanamke mwenye kichwa kikubwa hivi, akishuka hiyo akija hivi, afikiria ni chameleon zinakuangalia, akushtua sana. Kama unajua kichwa chako ni cha Nora basi itabidi ukubali tu, lakini tafuta mtindo ambao ni rahisi kushuka na wa gharama ya chini wakati huu wa corona. Baada ya corona bana, shukeni mnavyotaka. Hata changanya matuta na Abuja lines, tafuta hata Nairobi lines, Kavuodo lines, ushuke unavyotaka wewe. Pia wakati huu wa corona, Bwana Mutala, watu pia wametafuta mbinu nyingine. Of course, mimi najua watu kadhaa ambao wakati corona ilipoanza na ikakuja na makali yake, jamaa walikuwa nyumba za gharama ya juu kidogo. Lakini sasa mambo yalivyokuja, jamaa wakahamia hapa ambao kama una nyumba yako hapa Nairobi, unaishi nyumba kukodi, nenda nyumba ndogo, jamaa wamehamia.
Ya, kabidi. Unaishi ile nyumba ambayo ukiingia ushatoka.
Unaingia unatoka nje. Yaani ndio unaanza tu kuingia hivi step 1, uko nje tayari.
Ushatoka.
Yaani jana kuangalia.
Hivyo ndio watu wanasema siwezi piga ati nyumba zingine huwezi pigana, ati huwezi pigana na mke wako kwa sababu ukishasonga hivi kidogo umekanyaga sufuria, uko ndani ya choo, sijui bana nakwambia.
Kwa sababu kazi bana.
Alafu ikakuja na hii video ya mwanadada fulani hapa alipewa tu pressure sana, ile anaitwa sijui Dota wa Kubai ama kitu gani, sijui kama umeona hiyo video, mwanadada akitembea katika mansion hivi kule Runda.
No, sijaitazama. Akisema oh, nimeiona yule mtoto wa kike, nyumba kubwa sana, mpaka watu walikuwa wanafanya utani kwenye Twitter wakisema hii nyumba bana, hata kuna nyumba ya kutoa mashuzi tu hivyo, kwenda hiyo nyumba ya shuta anatoka ya pili. Anyway.
Kabisa.
Pia Bwana Mutala, wakati huu wa corona jamaa wamepunguza sana shughuli za burudani. Utagharimika zaidi because huwezi kwenda peke yako, utakwenda na wapili watatu, alafu raundi zinakuwa nyingi.
Kweli. Tu.
Lakini ukipata kinywaji chako, kama mimi ni mtu wa yogurt na juisi, sharubati yangu mimi ukinipatia Delamere imejaa pale, ami ushamalizana na mimi.
Karakana ya ukwaju hivi.
Basi lakini wewe mtoto unajua zinga, unataka zinga la kileo hivi. Basi nunua zinga lako, njoo nyumbani basi. Tazama filamu yako polepole tu.
Starehe kivyako kwa raha zako.
Ukiwa sio burudani, kuna watu wamepunguza, lakini kuna watu nao wamezidisha tena. Wakati huu wa corona jamaa wamepunguza safari za kwenda hapa na pale tu yani, Road trip maneno, vitu kama hivyo, wewe nakujua sana.
Hata bajeti imekataa, hata hivyo uweze.
Bajeti haikubali road trip, Haikubali.
Bajeti ya kufika Kangemi kununua nyanya vitu kidogo kidogo.
Kurudi vitunguu, maboga, hiyo ndo road trip peke yake mtoto wa kiume.
Kamande.
Itakuwa na tunashukuru sana pia kwa wenzetu katika mitandao ya kijamii ambao wanatunga mkono sana. Tunaona wanapiga shares kadhaa na ni vizuri sana kwa sababu bila watu wa kuweza kushare na vile vile kutupa maoni kuhusu vitu ambavyo tunazungumzia na ni vitu vinatuhusu, basi sisi hatuwezi kuwa na stara ile kutoka kufanya vitu zaidi. Ni muhimu muweze pia kusubscribe kwa channels ambazo tunatia vitu hivi ili kazi iendelee. Bwana Mutala jana nimempatia cheo, Mtoto anakuwa chief of staff wa jeshi zima.
Inapigwa tena vizuri. Chief of staff bana, utapaniki.
Wewe unakwenda tu pale
Kwanza hivi karibuni tutakuwa tunaunda WhatsApp group ya Jeshi la Yusuf. Sasa ukitaka kuingia katika Jeshi la Yusuf WhatsApp group, yani pale unaweza kuwa mtu wa kwanza kupata zile kazi, alafu unachapa share, yani kitu kizazi kizito tena sana tena sana.
piga vitu bila mchezo yani. Tunashukuru sana na nafikiri tutakomea hapo.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.